Nimefika hapa kwa sababu ya malalamiko ambayo yapo, ni malalamiko ambayo yana hoja kutokana na machinjio haya sasa kujaa. Uhitaji wa wachinja ng'ombe ni mkubwa, na tukisema tuyafute haya bila suluhisho tutaathiri maisha ya vijana wetu wengi sana. Na kwa mantiki hiyo hatuwezi kuanza kuyafuta kama tujapata suluhisho. Kwa hiyo nikitoka hapa na kwenda kuangalia machinjio mengine kule ambayo ni machinjio mapya, ambako kule kwenye machinjio pesa nyingi sana zinahitajika, si chini ya milioni 900 ili kukamilisha, lakini mpaka sasa kuna karibu milioni 168 hivi ambazo hizo zikipatikana angalau tunaweza tukaanza hatua ya awali ya kuanza kuchinja ng'ombe. Kwa hiyo nimeomba labda niwaahidi tu jambo moja, kwamba sidhani kama mwezi wa pili utaisha au sidhani kama huu mwezi wa kwanza wote utaisha. Nataka hiyo milioni 168 ielekezwe kule haraka sana, ili hapa tuweze kunusuru makazi ya watu, vipindupindu, lakini zaidi tutanue ajira kwa vijana ambao mngependa kuwa kwenye sekta hii ya uchinjaji wa ng'ombe. Lakini haya ni maagizo pia ya Mheshimiwa Rais. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasema tusiwaondoe vijana mahali popote mpaka tumepata suluhisho tunakowapeleka ni wapi. Na kwa sababu hiyo kiongozi yoyote asiyetii kauli ya Mheshimiwa Rais atakuwa hana nidhamu mbele ya mamlaka ya juu. Kwa hiyo mimi na mkuu wa wilaya na mkurugenzi na katibu tawala wa wilaya na wataalamu wetu wote tupo katika hatua ya awali ya kuangalia. Tukikamilisha kule ndipo sasa tuseme pale pamekamilika, machinjo yaendelee pale, lakini kwa sasa hatuwezi kuhamisha zaidi ya kuendelea kuweka dawa na kila kitu ili huu uchafu usiathiri watu wetu.
Kiwanda cha kuchakata nyama na mazao yake kilichopo Utengule ulianza tangu 2009 kwa kutumia fedha zilizotolewa na serikali chini ya mradi wa SDP DADEPS ambazo zilikuwa zinakuja kidogo kidogo, hivyo kutokuweza kukamilisha mradi wa ujenzi wa kiwanda hicho. Mara baada ya mradi wa SDP DADEPS kuisha muda wake, halmashauri ilianza kutumia fedha za mapato yake ya ndani katika ujenzi wa mradi huu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, halmashauri katika mwaka wa fedha 2016/17 ilipata msaada wa vifaa vya kisasa vya kuchakata nyama kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la maendeleo ya viwanda kwa maana kwamba UNIDO vyenye thamani ya euro 46,557.22 ambazo ni sawa na fedha za Tanzania shilingi milioni 120 na 99,470 na shilingi 30. Vifaa hivi vinahitajika vifungwe sambamba na uingizaji umeme katika jengo la ukamilishaji na ukamilishaji wa kazi nyinginezo ambazo zinatakiwa zianze ili kiwanda hiki kiweze kuleta tija tarajiwa kwa wananchi na jamii kwa ujumla. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hadi sasa jumla ya fedha zilizotumika ni milioni 211, 591 na 500. Na fedha hizi ziko katika mchanganuo ufuatao: shilingi milioni 100 kutoka ruzuku ya serikali kuu kutoka ASDP DADEPS, shilingi milioni 111, 591 ni fedha za mapato ya halmashauri kwa maana kwamba mapato ya ndani, na shilingi 120 milioni 120 na 99,470 na shilingi 30 ni msaada wa vifaa vilivyotolewa na UNIDO. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi hii ilifanyika kwa awamu mbili au tatu. Awamu ya kwanza kulikuwa na mkandarasi alifanya kazi ya kuchimba mashimo, kuchimba na kujenga msingi, kunyanyua kuta za machinjio, kupaua pamoja na kuezeka. Awamu ya pili ilikuwa ni kuweka sakafu ya jengo, kuweka mageti ya milango, kutengeneza sehemu za mfumo wa maji machafu, alifanya room contractors. Awamu ya tatu iligharimu shilingi milioni 113, 532. Kazi zilizofanyika ni kuweka terazo, kupiga plasta ndani na nje, kuunganisha mfumo wa maji taka, kujenga vigae katika kuta za ndani za machinjio, kuweka mfumo wa maji safi ndani ya jengo na kuingiza maji. Awamu ya nne ilitumia shilingi milioni 16, 427 na 500. Kazi zilizofanyika ni kuchimba na kujenga shimo lenye ujazo wa mita 10 la maji taka na kujenga chemba nne, kuchimba na kujenga mfereji wa kupeleka maji kwenye shimo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi ambazo zinatakiwa kukamilishwa ili kiwanda kiweze kufanya kazi ni kama ifuatavyo: Ufungaji wa vifaa vya kisasa vya uchakataji wa nyama ambavyo tayari vimeshafika na vipo tayari eneo la kiwanda ambavyo ni hivi hapa.
Ujenzi wa boma la kuhifadhia wanyama kwa maana ya lailage hapo nje ili kuwaongoza na kuingia katika mfumo wa uchinjaji, uingizaji wa umeme, ujenzi wa uzio kuzunguka machinjio yote, ujenzi wa mfumo wa mapatilizo kwa maana ya kwamba incinerator, ujenzi wa banda la ngozi, ufungaji wa reli nne. Reli nne zitafungwa kwa juu ambazo hizo milioni 168 Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndio zitatumika. Ufungaji wa vifaa kwenye chumba cha kupozea nyama cold rooms, ufungaji wa boksi mbili za kulia wanyama kwenye mbuzi na ng'ombe kwa maana stunning boxes. Kufunga majukwaa matatu kwa ajili ya kupasua na kukagua wanyama, meat inspection platforms. Kufunga mashine nne za kunyanyua wanyama, lifting machines. Hizi kazi zitafanyika kwa awamu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Hizi milioni 168 ni kama za kuanzia ili machinjio yaweze take off na kuondokana pale. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, halmashauri katika bajeti yake ya mwaka 2018/19 imetenga jumla ya milioni 90 kwa ajili ya uendelezaji mradi huu. Aidha, kikao cha kamati ya fedha, uongozi na mipango kilichoketi tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2018 kilipitia, kuridhia na hatimaye kupitisha maombi ya matumizi ya shilingi milioni 78 kwa ajili ya umaliziwaji wa kiwanda hicho na kupelekea jumla ya fedha zote kuwa shilingi milioni 168 ili kuendana na matakwa ya kihandisi, bill of quantities yaliyofanywa na wataalamu waliobobea katika nyanja ya nyama na mazao yake, yani mechanical engineers specialized in meat processing plants waliokuja kutoka Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi.
Ni hatari kwa watu wanaotumia, kwa sababu wanatumia ni damu, wanatumia ni vinyesi vya ng'ombe, wanatumia nini. Lakini kwa sasa hivi tutapeleka wapi sasa? Maanake tuzuie kuchinja, tutaua tena vizazi vya watu ambao wanategemea yale machinjo. Vijana wako pale wanafanya kazi, tusipokuwa na njia mbadala, maanake tutawaua. Maanake watabaki vijiweni, wataanza kuwa ni wezi, wataanza kuwa na vitu vingine namna hiyo. Kwa hiyo tuharakishe hapa. Nikitoka tu hapa nampigia Profesa Alessandro ili aweze kutupatia majawabu ya haraka kwamba njoo.
Ili kujua uwezo wa kiwanda hiki au hapa tunaongelea swala machinjio kwa sababu ya kurescue situation ya pale, lakini mategemeo yetu sio swala kuchinja tu, ni kutransform kikae katika hali ambayo sasa kiwe ni kiwanda. Sasa ni vizuri
Kitakuwa kiwanda, tunakuwa na idadi ya kuongeza viwanda. Kitakuwa kiwanda cha kuchakata nyama na mazao yake.
Yes. Nina hakika hata waziri mkuu alikuwa anamaanisha hivyo. Maana yake kuna hela zaidi ya milioni 200 zimeshapotea kwenye ujenzi tu. Mnaelewa ndugu zanguni? Lakini ukiangalia maboksi yaliyoko hapo ni vifaa maalumu, ni mashine ambazo zitatumika kutengenezea sausage, lakini vile vile kuna mashine ambazo zitakuwa zinabeba wa yule ng'ombe akichinjwa na kumpeleka maeneo mengine kwa ajili ya nyama. Machinjio haya yana uwezo wa kuchinja ng'ombe 300 mpaka 400 kwa siku. Lakini pia kuna mbuzi. Maana yake ni kwamba machinjio haya yakishaanza kufanya kazi itakuwa pia ni ajira kwa vijana wetu, lakini pia itakuwa ni fursa kwa watu wengine. Ng'ombe akichinjwa, kuna ngozi inahitajika kwa ajili ya kutengenezea mikanda, viatu na kadhalika. Kwa hiyo kwenye eneo hili hili lazima watajitokeza wawekezaji wengine watakaoweka pia kiwanda cha ngozi. Lakini kuna chakula cha mifugo kama mbwa, ile mifupa unaweza ukaisaga ukachanganya na nyama kidogo ukalishia mbwa, ukalishia kuku na kadhalika. Si kama mnaelewa ndugu zanguni? Kwa hiyo nimemwambia mkurugenzi, kwa sababu wenzetu hawa ndio wasimamizi wa halmashauri hii, zitafutwe haraka sana milioni 100 na karibu na 60 na ili ziweze kufunga vifaa vya haraka na hatua ya awali ya uchinjaji wa ng'ombe uanze. Yale machinjio yaliyoko pale mbele yale, kwa kweli kwa sasa pamejaa sana pale na ni hatari kwa vipindupindu. Kwa hiyo hatuwezi kuwaondoa wale vijana wetu pale kwa sababu kwa sasa machinjio haya hayajaanza kufanya kazi. Ni agizo la Mheshimiwa Rais kwamba unapowatoa vijana mahali popote uwe na suluhisho, unawapeleka wapi? Kwa sababu wale wana wake zao, wana watoto, wana wazazi, wanawategemea. Kwa hiyo ukiwafungia pale, maana yake pia hata halmashauri yetu itakosa nyama. Christmas walichinja ng'ombe zaidi ya 100. Na juzi nimeambiwa kwenye mwaka mpya wamechinja ng'ombe karibu 90. Kwa hiyo ni ng'ombe wengi wanaochinjwa. Kwa machinjio haya ni mkombozi wa nyama bora ambazo zitakuwa zinasafirishwa ndani na nje ya nchi. Itakuwa ni bora kwa sababu itatoa ajira kwa vijana wetu. Itakuwa ni bora kwa sababu itahamasisha uwekezaji wa viwanda vingine mbadala, kwa mfano viwanda vinavyotegemea ng'ombe, kwa mfano viwanda vya ngozi. Lakini pia kutakuwa kuna kiwanda pia cha masuala ya mbolea. Lakini vile vile huwa kuna uzalishaji wa umeme kupitia mbolea. Kwa wale wenye teknolojia hiyo wanaweza pia wakaja wakawa wanazalisha pia umeme kwa kutumia mbolea ya ng'ombe. Baada ya kuyasema haya ndugu zanguni, niwashukuruni sana na endeleeni kuwa na moyo.
Tumefika, tuko vijana, tuko na wazee wetu hao wazoefu, hakuna kitakachoshindikana.